Nataka kutoa shukrani zangu kwa kupata fursa hii, kama vile ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula alitangaza, aliwaarifu hapo awali, kwa sababu ya muda vile umeyoyoma kukaribia tarehe 9, imekuwa ni lazima kama vinara ambao tunaongoza mrengo wa Kenya Kwanza tujigawe katika vikundi vikundi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tumepata maoni ya wananchi wakazi wa kila kaunti nchini mwetu. Tumetembea kaunti nyingi na nafikiri wengi wenu hata mmemuona kinara wetu William Ruto pia ametembelea kaunti nyingi kuyapata maoni na mawaidha kutoka kwa kila wakazi wa kaunti zile ambazo ametembea. Hii ndio mara ya kwanza kupata chama ama mrengo wote wa kisiasa kwenda mashinani kuyachukua maoni ya wananchi. Kama serikali inakuja, wananchi wangetaka iwafanyie nini? Na kama vile ndugu yangu aliwaelezea, haya sio mchezo. Nataka kuambia hata mimi na yeye mliona kila mmoja wetu alikuwa na kitabu na kalamu, na ndio sababu tulikuwa tunauliza mtu jina lake. Tukianza na Mama Aisha, Mama Soko, ambaye alituelezea mambo ya lori kwa sababu ya usafirishaji, akazungumzia mambo ya ile levies zile ambazo zinalipishwa na serikali ya county. Hayo yote yale ambayo ametuelezea tumeyachukua. Tumemsikia Steven Dado, mwenyekiti wa bodaboda, yale ambayo ametuelezea kwamba hakuna SACCOS, njia si nzuri, access to credit. Ametuelezea vile kwa sasa ukinunua bodaboda pikipiki, kile kiwango unalipa baada ya miaka 3. Hayo yote tumeyachukua kwa sababu kama vile mmesikia, tunayemtarajia kuwa ikipita tarehe 9 ndio atakuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto amesema lazima serikali ya Kenya Kwanza itenge pesa taslimu bilioni 100 ndio tuweze kuinua hali ya mwananchi wa kila pembe, na vile hizo pesa hazitakuwa pale Nairobi, zitapelekwa mpaka kwa ward, ndio wale wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kufikia. Na kwa sababu tunajua mabenki yamekuwa yakilipisha riba kubwa sana, tumesema kwa sasa tunajua 14%, 13%, na ukienda kwa hao watu wanaitwa mashailo, lakini hapa Tana River sikusikia kama kuna mtu ako na shida ya watu wanaitwa Fuliza. Mnajua hiyo? Mnaijua Fuliza? Nasikia ukitaka kutumia mtu pesa kwa simu ile, unajua nakwambia ngoja usitume kwa hiyo. Hiyo mambo imefika hapa Tana River? Iko? Basi ndio sababu tumesema tunajua ile riba inalipishwa na wenye kukopesha pesa kwa sasa iko juu sana. Ndio sababu tumesema kinara wetu ametangaza kwamba Ile pesa ambayo ni ya Hustlers Fund, riba haitakuwa zaidi ya 5%. Kufanya biashara zako bila mtu kukuharakisha. Na kule ambazo pia tunataka kufanya masomo kidogo, kuelimisha watu ndio washikane pamoja, kama vile mtu wa bodaboda amesema, mambo hiyo ya SACCOS ni mzuri sana, ni muhimu. Tumemsikia pia Mzee Farah Mahmud Alkamso ambaye pia ametuelezea mambo ya wafugaji, mambo ya maziwa na soko, lakini pia amezungumzia mambo ya value addition. Tumeyachukua pia maanani. Jilo Salim ambaye amezungumzia mambo ya maembe. Jilo Salim, ulipozungumza mambo ya maembe niliona kama wewe umetoka kwetu nyumbani. Mimi natoka sehemu inaitwa Embu. Kwetu maembe hata tupandi. Inabidi nikiwa mtoto nilikuwa naona tu inamea tu. Tukienda shuleni, kwa sababu mimi nimetembea, ile Mheshimiwa Wetangula alikuwa anasema kuna watu hawajajua kwenda mguu wakienda shule. Mimi nikienda primary school, bila viatu, hata watu wanasema ati viatu inaisha. Sisi tulikuwa tunatembea bila viatu. Maembe kwetu ilikuwa inamea tu, hata saa zingine ikikuwa mingi sana ikiiva unakuta hata mbwa anakula. Hayo ndio sababu uliona ulipokuwa ukiyazungumzia nilikuwa nayatilia na nimeandika mambo mengi sana yale ulitaja. Kwa sababu waambieni watu wa tarumbeta watapiga siku nyingine. Leo tuko na kwa mambo ya uchumi na yale ambayo mmewazungumzia nyinyi ni mambo ya muhimu. Si mngetaka haya mambo yote tukiyafikisha Nairobi, tuiweke katika nakala ile kubwa, ile chata ambayo mtaandikiana na kinara wetu na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo manifesto tunaianzisha tarehe 30 Alhamisi inayokuja, na lazima chata za kila county ziwe tayari, kwa sababu ndio Governor Hussein akiweka sahihi, tunajua kama vile Mheshimiwa Wetangula aliwaambia, baada ya mwaka moja tunarudi hapa, nyinyi wenyewe tena mnatuambia tulisema hivi, mmefanya nini? Tuliwaambia haya, tunataka daraja pale, tunataka barabara fulani, nini kimefanyika? This is the reason, na huu ndio, this is the first time we have ever seen anything like this happening in this country. Kwa hivyo tunashukuru sana. Yale mambo ambayo pia umezungumzia, imezungumzwa na Moses kuhusu mambo ya irrigation, pia tumeyaweka. Mambo ya Bwana Duale, placement in national government positions. Alafu ile umesema mambo ya poverty level, Bwana Duale, ni jambo la muhimu sana. Something we need to look at as a country. Hii county ni kubwa sana. At 38,000 plus square kilometers ni kubwa. Lakini kile kinatakiwa kidogo tu ni kile nasema kwa kizungu, we just need to tweak in the way we do development. Kama vile nilisema hapo awali, this country can be the bread basket of this country if we utilize the resources zile mko nazo vizuri. Gerald, pia mambo ya title deed ni vizuri kweli. Title deed inakupea thibitisho kwenu kwamba yale ambayo tumeyazungumza leo tutaenda kuweka katika mkataba ule ambao Governor Hussein Dado wataandikiana na serikali kuu ikiongozwa na Mheshimiwa Ruto. Lakini kwa sababu tunajua kuna uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Si hapa nimesikia kama tumemaliza mambo, tumesema ni William Ruto. Sasa wale ambao wako kwa viti si ni kutayarisha kuondosha vitu vyao kule Ikulu na kwingineko, ama namna gani?
Jameni, eh? Sisi hakuna mtu ambaye tunafukuza. Wale tutapeleka nyumbani, tutawapeleka kwa kura zetu. Vile tutapiga kura ndio tutawapeleka nyumbani. Na tumesema hata kama ni rais, yeye akimaliza muhula wake aachie Wakenya wafanye uamuzi wao bila hizi vitisho vitisho ambavyo tunasikia watu wanafanyiwa kila siku. Na hapa Tana River pia mimi nataka kumuunga mkono Bwana Jire. Hapa sio pahali ya kuleta rejects, wale watu ambao wamekuwa reject, eh? Kama mtu ameshindwa na kazi, sio kumleta Tana River, mpeleke nyumbani, eh? Lazima tujue Tana River is part of Kenya and deserves the best in terms of service delivery. Kwa hivyo ndugu zanguni, nataka kusema nashukuru kwa kufika nyinyi wenyewe kutoa maoni yenu, na sisi tutayatilia maanani. Asanteni sana, Mungu awabariki. You are not a visitor in Kenya. There is no reason why some people, kama vile mimi najua, eh? Nimezungumza kidogo, najua kuna watu wako kule serikali kuu sasa. Hivi majuzi wamekuja hapa wametembea kidogo, eh? Kwa sababu wamekalia viti kubwa kubwa, wamekatiwa sehemu ya ardhi 10,000 acres so that they can cover those who are there kwa ile mambo ambayo wamefanya hapa ndani ndani. Mheshimiwa Dado, nafikiri ukiingia haya maneno tutashirikiana tuone, lazima we must change those things. Awali mambo yako nafikiri ndugu yangu Wetangula amekujibu vizuri. Asante sana. Mzee Dube, mambo yako pia na nashukuru sana Gavana Hussein Dado vile amesema, bila amani tunaweza zungumza hapa mwaka nenda mwaka rudi, lakini hakuna cha maana kitatendeka. Kwa hivyo ni muhimu sana kudumisha amani vile rafiki yangu gavana ametuambia. Mama Nasteha na Senator Jire, pongezi sana. Nikimalizia jameni, mimi hii ni kudhibitisha.